Majina ya wasanii wa muziki nchini Tanzania ambao wameweza kuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za muziki za Kilimanjaro yametangazwa leo rasmi jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kwa kuanza mchakato wa kushindanishwa kwa ajili ya kufahamu washindi ambao watakuwa wasanii bora kwa mujibu wa tuzo hizo kwa mwaka huu. Katika mchakato wa mwaka huu na kama hatua moja maboresho yake, vipengele ambavyo vitakuwa vikishindaniwa mwaka huu vimeongezeka na kufikia 35.
Watanzania watakubaliana na mimi kabisa kwamba mwaka jana tulikuwa na categories 24 tu. Baada ya kuresearch, soko likasema, by the way, mnapofanya kuchanganya mziki wa taarab, wa band na bongo flava pamoja, tunakuwa tuwatendei haki wasanii wa nyanja hizo. Tuzo za mwaka huu zimetoka kutoka tuzo 24 au category 24 mpaka 37.
Wasanii ambao wameweza kung'ara kwa kutokelezea katika vipengele vingi ni pamoja na Ommy Dimpoz ambaye ametokelezea mara 7 katika categories 6, Ben Pol ambaye ametokelezea mara 6 katika categories 7, Kala Jeremiah na Fid Q katika categories 4 na wengineo kibao.
Msanii bora wa hip hop, Fid Q, John Makini, Kala Jeremiah, Professor J, Stamina.
Tuzo za Kilimanjaro Music zitafanyika kwa mwaka huu tarehe 8 mwezi Juni katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Na katika kipindi hiki cha kati, hatua zitakazofuata ni pamoja na semina kwa wasanii na upigaji kura ambao utaanza Mei tarehe 2. Chezea akili wewe, back in the game.
For me, it's art, regardless of what you may do. If as a person you choose to wake up a few, wake up a few.
Kundi la miondoko ya hip hop nchini Kenya, Camp Mulla, ambalo hivi karibuni wamekuwa na minong'ono kibao na uvumi kwa linakaribia kutengana na kuwashtua mashabiki, limeweka wazi nia yao kuwa si kutengana bali ni kumpa kila memba wa kundi hilo kufanya kazi zake binafsi za nje ya kundi. Mmoja wa memba wa kundi hilo, Shappaman, ameweka wazi kuwa katika kipindi cha miezi miwili ijayo wasanii wa kundi hilo watakuwa wakiachia 2 solo singles zao ambazo nia na madhumuni ni kutoa ile fikra ya kwamba kundi hilo linavunjika bali wanaendeleza fani zao nje ya kundi. Shappaman amemalizia kwa kuelezea kuwa hii itakuwa ndio safari nzima ya kuweza kuelekea katika kazi za nje ya kundi na kutasaidia pia kulipa sifa kundi hilo kutokana na watu wengi kulikubali kuanzia ndani na nje ya nchi, kwani tayari wamejijenga kimataifa zaidi. Hakuna kuvunjika kwa Camp Mulla. Who says that? Chezea Camp Mulla wewe.
Do you believe? Do you believe? Do you believe we can achieve this unity?
Jarida moja maarufu nchini Marekani limemtaja mwigizaji nyota wa kike mshindi wa tuzo za Oscar Gwyneth Paltrow kama World's Most Beautiful Woman of the Year 2013, yani mwanamke mrembo zaidi duniani kwa mwaka huu 2013, ambapo awali taji hilo lilishikiliwa na msanii Beyonce na vile vile mwigizaji Julia Roberts akifuatiwa na Bishosti Jennifer Lopez. Mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 40 ambaye amezaa watoto wawili Apple na Moses amefunga ndoa na mwimbaji kiongozi wa bendi maarufu ya miondoko ya pop na rock Coldplay anaitwa Chris Martin. Hivi sasa mwanamama huyo ambaye ametamba katika filamu maarufu za Shakespeare in Love, The Avengers, hivi sasa anafanya promotion huko Hollywood kwa ajili ya kuitangaza filamu mpya Iron Man 3 ambayo inatarajiwa kutokeleza katika majumba ya sinema nchini Marekani kuanzia mwezi ujao.
I can't sleep.
Bembea na ngoma nzito kama kisheri cha Mungu ibariki, huu ni mziki na maisha. Enyi waganga njana wakachishe kwa kanisa, mnazekea flow ni vema kustaafisha. Yeah, King Easy, Lord Easy, Easy Wawaz, naangalia E-Newz au sio, ndani ya EATV, spime.
Unaangalia EastAfricaTV, it's me Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi uchezea Nyalifa, nitakung'ata ng'aa kama Luis Suarez na Mike Tyson vile, au sio? Ndo swaga mpya. Katika hala 5 yetu kuna brother hapa, ni shabiki hapa mzuri, anasema jajaje pale ni pande za Patandi Arusha, na hapa sauti watu wangu Moshi Arusha, pamoja sana Nyalifa, thank you. Kuna binti anasema naitwa Husna Ali wa Kiluvya madukani, na hapa wazazi wangu pamoja na bibi na babu wakiwa Kiluvya, big up my uncle Chande Ali Junior. Na kuna brother mwingine anasema Shabani wa Shaitown, na hapa salamu washikaji wangu wote wa Ngokolo Secondary, chezea E-Newz wewe, utarara nje, utarara pembeni ya TV. Kuna kabebi hapa kazuri hapa kanasemaje? Karibu keki Nyalifa. Na mimi nasema asante, umemaliza lakini wewe unakudoea. Anatoa hai kwa TV wote pamoja na baba na mama sister Mulhat Simba baby Kasmati Simba aka Mama T from Dar es Salaam. Wewe mtoto wewe, msalimie mama na baba. Kuna brother mwingine anasema naitwa Abdalla aka Dula, na hapa salamu wanafunzi wangu wa Mazinge Secondary School Shinyanga, chezea E-Newz wewe. Kuna dashosti mwingine hapa katokeleza akapendeza hapa picha yake. Dende nataka nitoke.
Anasema hii mambo vipi ATV? Me Miss Shay, a girl from Chuga, just giving my holla to my mama and my friend at Mzumbe Hala. Thank you very much Shosti. Kuna my brother hapa na Shosti hapo ametokelezana. Wanasema Hala 5 E-Newz iko juu. Miaka nenda rudi, we love you all. Na sisi tunasemaje? We love you all too out there. Thank you. Katika video Hala 5 yetu, let's see what we got right here on EATV. Chezea Nyalifa wewe, anakuzima kama mtambo analogia vile. Z.
Chezea Nyalifa Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.